Ni aje mtu wangu, mambo ni vipi? Na karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali zinazohusu mastaa na taarifa zote ambazo zipo katika mitandao ya kijamii ambazo zinaendelea kutrendi. Naam. Sasa wengi tunasubiria kuona harusi ya bibie Hamisa Mobetto pia na mchezaji wa klabu ya Young Africans Azizi Ki. Sasa leo afisa habari wa Yanga Ally Kamwe ameweka wazi kuwa Azizi Ki amemtolea Hamisa Mobetto mahari ya shilingi milioni 30. Lakini leo hii Ally Kamwe katika mahojiano yake hayo ameeleza kuwa mahari ambayo iliombwa ya binti Hamisa ni shilingi milioni 30, lakini wao wataenda kuomba walau wapunguziwe mahari hiyo watoe milioni 25 au milioni 23, kwani milioni 30 imeonekana kuwa ni kubwa kwao. Sasa Ally Kamwe pia vile vile kama msemaji wa familia naye amesema kuwa anatarajia na yeye kufunga ndoa kabla ya kijana wake Azizi Ki kumuoa binti Hamisa ili naye asije akatia aibu siku hiyo. Naam. Sasa wadau mbalimbali wametoa maoni yao wakisema, huyu wa kwanza anasema kwa tuseme ana Bluetooth na connect moja kwa moja kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine, ama huo ushamba, mahali ya ndoa haitangazwi, hivyo kuwa mstaarabu kidogo, zingatia dini kwanza. Huyu mwingine naye anasema na ndoa itaendelea salama kabisa. Huyu mwingine anasema michango wanayochangishwa mashabiki uwanjani italipa tu mahali, wala msiwe na shaka. Sikia Ally Kamwe aliwahi kuwa naye pia kwenye mahusiano hivi, alafu akaweka emoji ya kucheka. Huyu mwingine anasema wewe ni msemaji wa familia ya Hamisa au familia ya Aziz Ki? Naam. Na wewe pia unaweza ukatuandikia maoni yako kufuatia kitu hicho ambacho kinachoendelea leo, ikiwa mahali rasmi ya binti Hamisa imekwisha kutajwa kuwa ni mahali yenye thamani ya shilingi milioni 30, lakini Bwana Ally Kamwe amesema kuwa wao wataenda kuomba mahali hiyo ipunguzwe na kuwa walau milioni 23 mpaka milioni 25. Naam, kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi, pia maoni yako ni ya msingi ili wote tupate jibu moja kutokana na tukio hili la Bwana Azizi Ki kwenda kumuoa binti mrembo Hamisa Mobetto na mahali aliyowekewa ni thamani ya shilingi milioni 30. Naam, kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi.